Mengi yanayojiri sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, utasikia sana sana Diamond Platnumz, utasikia Harmonize, utasikia Rayvanny, utasikia Alikiba, na yote haya ni kwa sababu ndo wasanii wanaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana katika industry na game nzima ya Bongo Flava. Sasa kwa ajili ya hayo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi, ni tahadhari ambayo imeweza kutolewa na watu wengi wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya mziki huu wa kibongobongo. Tuliona comedian kutoka nchini Kenya Eric Omondi aliweza kufunguka na kusema ya kwamba kwa ukanda wa Afrika Mashariki msanii Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ndiye msanii anayestahili kupewa sifa zake na sifa ambazo anastahili, tusiongeze wala tusizidishe. Omondi anasema Wizkid alijaza O2 Arena, ukumbi mkubwa jijini London, Uingereza, siku tatu, na Chris Brown msanii Marekani alikuwepo. Burna Boy msanii wa Nigeria anashinda Grammy, tuzo za Grammy kila mwaka. Kenya wanawakilishwa kwenye michezo ya Olympic ya mziki wa Kiafrika na mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye miaka 14. Mwanamuziki pekee wa Afrika Mashariki ninayemkubali ni Diamond Platnumz. Tumpe sifa pale anapostahili. Chibu anajaribu, Sauti Sol anajaribu, lakini haitoshi, ndo alizungumza. Lakini pia akaja Professor Jay naye akazungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kutoka kwa mastaa wa Bongo kutoka Tanzania, Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba. Umezidi kuongezeka ugomvi wao wa mastaa hawa baada ya Harmonize kufichua mambo kadha wa kadha hivi mwaka uliopita, wakati tukiwa tunamalizia mwaka. Ni ugomvi ambao umeshuhudia na wengi pamoja na mashabiki wao, huku mashabiki wao wakiegemea upande wa upendao na kuchukia baadhi ya wasanii. Professor Jay akiwa kwenye mahojiano aliwasili wasanii hao wazike ugomvi wao, kwani utaleta chuki na ugomvi ya mashabiki wao. Professor Jay alizidi kusema ya kwamba wamemwachia Mwenyezi Mungu, lakini cha muhimu mashabiki tunapaswa kuwaunga wote mkono licha ya ugomvi wao. Nimefanya kazi na Diamond Platnumz na Harmonize na ninawaheshimu, nimezungumza nao, lakini wasiposikiliza basi hakuna tunachoweza kufanya. Tumewaachia Mwenyezi Mungu, ni wao tu wanaoweza kuamua ikiwa hivyo ndivyo wanavyotaka kufuata. Hivi karibuni bia itahamia kwa mashabiki kuchukiana. Sijui tumeelewana. Mashindano ya mziki sio ugomvi. Sasa hivi mambo yamekuwa ya kibinafsi. Tutapoteza vipaji vikubwa kwa sababu ya hii beef. Sasa hivi tunacheka, lakini hii ni beef na itaishia pabaya. Tuwaunge mkono wote, yani Harmonize, Diamond na Alikiba, bila kuwa wabinafsi. Itakuwa hasara kubwa kumpoteza hata mmoja wao. Alifunguka Professor Jay akiwasihi wasanii kuungana mkono, wawe na ushindani lakini usiwe na chuki, wawe na ushindani lakini usiwe wa kibinafsi, wawe na ushindani, ushindani huo ufanywe kwa mziki tu, yani kutengeneza mziki mzuri na kuhakikisha unawekeza muda wako mwingi kuumiza kichwa ili kufanya mziki mzuri. Na mimi nikasema niweze kushare na wewe ujumbe huu ambao pia utajifunza mengi, ni kwa namna gani ambavyo sisi tunatakiwa tufanye kuwafanya wasanii waendelee kuprove, ni kuwa support wote bila kubagua msanii, lakini pia kuhakikisha kwamba tunachochea kile ambacho ni sahihi. Tusichochee ubifu unaoendelea kati ya wasanii hawa watatu ambao wanatuwakilishia Tanzania yetu vizuri na wanajitahidi na wanafanya vizuri na wameshateka soko tayari, wana brandi zao mjini. Though Diamond Platnumz atabaki kuwa na brandi kubwa kuliko wenzake, atafuata Alikiba, then Harmonize kwa sababu pia ana umri mdogo pia katika industry, na yeye pia anafuata kwa vile ambavyo sisi tunaona na ambavyo anazidi kujitahidi. Mimi ni Tatino wako DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, turn on notification.